Yes, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Nzamba TV, karibu sana kwenye akaunti yetu na chaneli yetu ya Nzamba TV. Unapaswa kusubscribe, like na comment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mara zinapotufikia. Nenda YouTube, andika Nzamba TV kama unavyoona hapo, gusa alama ya subscribe, alafu weka alama ya kengele pale all, alafu ukishafanya hivyo taarifa zetu zote zinazokuwa zimepandishwa zitakufikia kwa wakati kwa kupitia notification itakayokuja kwenye simu yako mara utakapofungua data. Lakini pia kwenye akaunti yetu utakutana na video mbalimbali ambazo zimekwisha kupita na kupostiwa kwenye akaunti yetu ya Nzamba TV. Karibu uweze kusubscribe, kulike na comment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mara zinapotufikia. Nzamba TV always updated. Baraza la Mtihani NECTA limetangaza matokeo ya kidato cha nne leo, na tayari Nzamba TV tumekuletea namna ya kuyapata matokeo hayo. Kila mmoja anayemiliki simu janja unakwenda kwenye browser au application yako ya kutafutia matokeo. Wengi wanatumia Google, Chrome, Phoenix au application yoyote ile kwenye simu yako. Nenda pale juu, gusa sehemu ya kusearch, halafu andika matokeo ya kidato cha nne 2025 kama unavyoona hapo, halafu gusa sehemu ya kusearch pale, ipe dakika simu yako itafungua. Gusa namba 1 hapa NECTA, palipoandikwa NECTA. Ukigusa hapo itafunguka kama unavyoona hapa. Na hizi ni orodha za shule zote Tanzania nzima ambazo zimesajiliwa pamoja na vituo vya kufanyia mtihani. Na kizuri ni kwamba majina yote yaliyoko hapa ya shule yamepangwa kwa ajili ya na yameandikwa kwa herufi kubwa ili uweze kuona. Lakini ukiangalia pale juu kuna herufi zimepangwa alphabet A, B, C, D ni kulingana na majina ya shule husika. Kwa hiyo unaangalia pale herufi ya kwanza ya jina la shule yako. Mfano hapa kama shule yako inaanzia na herufi K, labda Katubuka, unagusa K, herufi K pale juu kama unavyoona pale tulivyogusa, na shule zote zinazotumia jina linaloanza na herufi K zitakuja pale. Unachokifanya wewe ni kutafuta jina la shule husika unalolitafuta, lakini pia wana option ya kukuza maandishi kama unavyoona hapo, unaweza ukakuza ili uweze kuona vizuri ni jina nzuri la shule yako kwa uzuri zaidi. Lakini pia kama utakuwa umegusa herufi kwa bahati mbaya, unaweza ukabonyeza button ya kuback, alafu ukarudi tena ukabonyeza herufi unayotaka. Kwa mfano tulibonyeza K muda ule, labda kama umekosea unarudi pale juu unabonyeza herufi B. Kwa mfano kama unatafuta shule yenye herufi B, ukishagusa pale zinakuja zinafunguka pale, page inafunguka kwa kuonyesha shule zote zinazotumia herufi B. Kwa mfano mimi natafuta kwa mfano Buhanda Sekondari, nita scroll down hapa, nitashusha kwenda chini, nitaitafuta BU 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 kama hapa na zoom, naweza nika zoom nikaona vizuri, nikaigusa hapo pap. Sekunde chache kulingana na wepesi wa simu yako itafunguka na kuleta matokeo yote hapo imetuletea. Kwa hiyo hapo unachotakiwa kuwa nacho ni namba ya mtihani ya mwanafunzi husika. Hautakuta majina ya wanafunzi hapa, hapana, ila kitakachoonekana ni namba ya mtihani ya mwanafunzi husika. Kwa hiyo ukisha kuwa na namba ya mtihani ya mwanafunzi akishakutajia tayari unaitafuta. Kwa mfano hapa ameanzia namba 1 kwenye herufi F, manake ni female, hawa ni jinsia ya kike ndo huwa wanatangulia. Hapo kwenye sex ni jinsia, hapo ni average, hapa ni division aliyoipata. Kwa mfano huyu namba 1 ukiangalia huku mwisho ni division, alafu hapa ni alama alizozipata kwa matokeo au kwa masomo husika. Hapa kuna jinsia, kwa mfano huyu ni F, namba 1 ni F female, amepata 34, kwenye division ni 0. Kwa hiyo kama unamfahamu namba 1 ni nani, unaweza kuwa umejua matokeo yake. Lakini uta scroll down hapa kama unavyoona, utashusha chini, utapandisha juu, itakuletea namba mpaka mwisho. Na ukishaipata namba unaweza ukasogeza pembeni kuja kuangalia matokeo kwa maana ya marks alizozipata, somo na jinsi ilivyo. Ukishuka chini kabisa huku wanakuletea mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa Nzamba TV, wanakuletea matokeo ya jumla ya shule husika kwamba Hii shule imekuwa ya ngapi kimkoa, imekuwa ya ngapi kiwilaya, kitaifa, lakini pia ufaulu, wastani wa ufaulu kwa shule kiujumla. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Nzamba TV, unaweza ukaona na ukafuatilia kwa njia hiyo. Kama hujaelewa, unaweza ukarudia kuitazama hii video na kuisikiliza kwa umakini na ikawa rahisi kujifunza. Kwa mfano ukibonyeza tena, ukirudi pale juu kuna herufi zinaendelea, unabonyeza herufi R, unatafuta shule zinazoanzia na herufi hiyo, inakuwa ni rahisi zaidi wewe kujua, kuona na kujifunza. Tumekuletea hili ili iwe rahisi kuweza kujifunza na kujua namna sahihi ya kuangalia matokeo. Tuna wanafunzi wengi ambao sasa hivi tumbo joto. Nakumbuka enzi zetu pia na sisi kipindi tunasoma, nyakati kama hizi ni nyakati ambazo mwanafunzi anazima simu na unaweza ukaenda ukalipia na ukatamani kuangalia matokeo, lakini ile nguvu na hamu ya kuona usiwe nayo. Usiibiwe, huna haja ya kwenda kwenye internet cafe, huna haja ya kutoa pesa kwa ajili ya kuangalia matokeo. Hii ndiyo njia rahisi namna ya kuangalia matokeo ya kidato cha nne, hata kidato chochote la cha pili, 2025, 2020, mwaka wowote ule. Utaandika tu mwaka husika pale juu, itakuja na itakuwa ni rahisi wewe kuweza kuyajua na kuyaona hayo matokeo. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye akaunti yetu ili tunapotengeneza video nzuri za kuelimisha, kufundisha na kuelekeza kama hizi, uwe ni wa kwanza kuzipata na kukufikia. Asante.